Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mikate, tutaiwekea chocolate ndani. Hii ni kama skonzi tu. Kwenye bakuli weka unga, weka sukari, weka hamira, chumvi, weka maziwa, kisha weka mayai. Kanda kwa mkono au kama unatumia mashine, chomeka hiyo hook. Changanya kwa spidi ndogo kwa muda wa dakika 3. Changanya vizuri mpaka unga wako ushikane na uwe donge kama hivyo. Weka vanilla. Mimi napenda kuweka vanilla unga ukishaweka donge. Kisha changanya tena. Unaweza kukanda kwa mikono na ukapata mikate mizuri tu. Weka bata au mafuta yoyote. Kisha changanya. Hakikisha bata inashikana na unga, yani inachanganyikana na unga vizuri sana mpaka ipotee yani humo. Kanda kwa muda wa dakika 3. Chukua spatula kwangua huo unga ulioshika pembeni. Ongeza spidi, kanda kwa muda wa dakika 5. Donge lako litakuwa tayari, unga wako utakuwa mlaini, unanata, hiyo isikupe shida. Utoe, weka kwenye chombo ulichokipaka mafuta, funika. Tumia film paper, acha kwa muda wa lisali moja. Muda ukipita, toa hewa, weka sehemu ya chini unaofanyia kazi, ipake mafuta, weka unga wako, donge lako. Chukua kisu, kata madonge madogo madogo. Ukishakata, chukua hayo madonge, tengeneza duara kama hivyo, kisha weka pembeni. Pishi hili ni rahisi, ni kama unapika scones tu, sema unaongeza vitu vichache. Chukua donge, sukuma. Ukishasukuma, chukua chocolate au kitu chochote unachotaka kuweka ndani, weka. Funga vizuri. Chukua kisu au hicho kidude cha kukatia pizza, kata. Kisha chukua vidude ulivyokata, viweke chini ya mkate wako. Hapo utakuwa umepata tayari. Rudia hatua hiyo hiyo kwa madonge yaliyobaki. Ya kwanza niliweka caramel, ya pili nimeweka chocolate. Nafanya vile vile hatua zile zile. Ukimaliza weka kwenye chombo ulichokipaka mafuta, zipange vizuri, zifunike, ziache kwa muda wa dakika 40. Dakika 40 zikipita zitakuwa zimeumuka. Paka ute wa mayai juu. Washa oven nyuzi joto 170. Weka mikate yako. Hakikisha oven unaiwasha kabla hujaweka mikate. Oka kwa muda wa dakika 20 mpaka skonzi zako zibadilike rangi. Zitoe kwenye oven, paka bata juu, ziache kwa muda wa dakika 2, kisha zitoe kwenye chombo chako ulichookea. Skonzi zako zitakuwa zimeiva vizuri. Hapo na kuonesha ndani zilivyo na chocolate hii hapo.
Mikate ilikuwa mitamu sana. Unaweza ukanywa na chai au ukala usiku kama chakula chochote. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usiache kusubscribe.